Na mahuzuni mingi sana. Hiyo yote muda umepotea. Nikaenda nikaambia Mungu, angalia venye kumeenda. Mungu akaniambia, Njoroge, endelea na fast sababu ya kunyenyekea kwako bado uko kwa safari. I went mpaka nikamalizia 3 good days. Maandiko inasema alipokuwa safari, sababu ni safari mzito. Tell your neighbor, kwa Mungu sio rahisi. Hata kuishi sio rahisi, sababu usikokuwa mwombaji kuna tuvitu hii kanisa itazidi kuenea na itakuwa kubwa. Kuna hata nyinyi mtakapokuwa mtazidi kuwa hapa, kuna mambo ambayo itakuwa inakukuta if you are not strong spiritually, utakuwa unaguswa na hiyo tuvitu. Kanisani kuna wakati kuna inukaga tuvitu tu mambo sio tu kubwa, ati wale wameniongea wawili. Unakuta mtu ameokoa na tuvitu tuwili, sadi hakurauka church. Why? Karoho kake ni kadogo. Kanagogo mpaka na vipika naanguka. Unajua kuna mambo inakaa tu vipi. Kwa sababu uko sababu ni ngoma gitomo tinde ugitigira. Te waliniongea. Kuongewa tu. Kuongewa ni urauke mapema saa nyingine na upewe microphone ama usimame hapo uambie watu nitadumu kwa Jehova, ni yeye alinileta. Wale walikuwa nadhani hutarauka wanaibika. Baraka ya kiatu inateremka mara moja.
Amen.
Ukitaka nguo njema na kufanikiwa kwa Mungu lazima upite tu mitihani. Tero ya riba tu wote wewe unapita. Mwambie hivyo. Unapita tu wote. Tumitihani jameni. Tu kuongewa, tu kunenwa. Walisema hiyo yote, hiyo ni chakula ya kiroho. Unapokuwa strong, unazidi kuendelea bila kuogopa. Maandiko inasema akaona mlima ndio ule ukuwa mbali. Alipoinua macho yake sababu ilikuwa imeinama. Nataka kusema namna gani? Hata we mama kama ama mzee, hata uende job ukute hakuna kazi, hakuna breakthrough, hauhitaji kitu kingine, ni kuinama mbele ya Bwana na kumuuliza nifanye nini.
Amen.
Haleluya! Mzee aikwambia hakutaki, mwambie wewe mzee wangu lazima unitake kabisa. Ulinitaka mwanzo, sina lingine. Yaani, unajua mtu anaitwa Adamu. Mungu alipitiza wanyama wote mbele yake, wote wote wa duniani akiwapea majina, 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 majina. Mungu hakuwa anataka awape majina. Alikuwa anataka wakipita ile mahusuni alikuwa anaishi naye peke yake. Mungu alikuwa anataka kuona kama itaisha. Akaroho aone kama kuna mnyama ataweza kukaa na yeye wafurahiage pamoja ama akae pamoja. Akaona wanyama wote wamepita mpaka kunguru, nini, ngee ciothe, ngũngũni ingetoka. Bado akaipea majina na akaachwa na huzuni. Ndio Mungu akaenda mbinguni akashindwa. Nitakuwa natembea duniani sababu ya Adam. How will it be? Haitawezekana. Akaenda mbinguni ndio akaumba msaidizi. Na ndiye bibi. Ukiona mzee wako mwambiage ulishindwa kuwa na wanyama, nikapewa wewe na Mungu.
Amen.
Leo niba elewa hivyo. Ha, msalimie mwambie elewa hivyo. Haleluya. Alishindwa. Sasa lazima akae na wewe. Na wewe. Ni hilo sio tulia kwako, mwambie tulia kwako. Kama kuna mama ambaye alikuwa na mpango wa kutoka kwake sababu ya mauzito, usitoke, uko ni kwako, uko ni kwako na ni kwako. Ni wewe utaomba kubadilike mpaka uone mlima ulioko wa baraka mbele yako. Bwana asifiwe. Maria inasema ya kwamba pale ine siku ya tatu, okay, kainua macho akapaona mahali pakali bali, mahali pakali bali. Haleluya. Sababu sio lazima usaidizi wako utoke kwenye unafikiria. Kukali sasa ukifikiria udada na mambo na Githurai, angalia hiyo mambo. Na sio Githurai hapo, ukiwa Githurai kuna gari kingine utapata 50 bob mpaka mwihoko tu na mwihoko na huko. Na alikuja akakuja na njia za Mungu mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Pale inasema hivi, Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu Bwana na tumrudie tena. Listen here. Katika ulimwengu wa roho, nyinyi ambao mko hapa, sikilizeni vizuri. Ukitaka kusafu kanisa kama hili la roho, listen here. Huu ni mtego tena na mtihani unakutaga watu wanashindwa na kuepuka. Ukitaka kusoma kanisa kama hili la roho na ukweli na roho, number 1 ni lazima uelewe marafiki wako uwachuke sana. Ibrahimu alipoona mlima ndio ule, kuna watu walikuwa alikuwa amebebwa na punda vijana wake na walikuwa amepelekana naye tena zaidi. Mungu alipomuonyesha mlima, Mungu akamwezesha kujua ya kwamba hizi digiri na hizi punda na vijana mimi hawakuitwa nikiitwa. Mungu akamsaidia kuziacha pale nyuma na akaenda mlimani peke yake venye aliitwa na Jehova. Tero hiyo ni kanisani wewe unahitajika peke yako. Hata kama mko wengi namna gani, juaga ni wewe Mungu ameita. Haleluya.
Na huko nje ukiamua kusoma kanisa la kweli na roho, watu watakuinukia, maadui watakuinukia, watu wa dini hawatafurahia. Kando huyo ugo we. Watu wa dini hawatafurahia. Hawatafurahia, watakufuata, watakuongea, lakini inabidi uache yote nyuma, ufurahishe Jehova. Ayo tugine gukenia Ngai ũrĩa igũrũ. Haleluya! Aliacha zote zote nyuma, marafiki wenye hawafai. Haleluya! Wote hawafai. Eni. Akaacha masekenyano kama ni mama. Mama wa kanisa ya roho asekenyanagi. Hawezi tusi Bwana. Mama kanisa ya roho, Bwana akiingia jioni anamuulizaga tu, umefika? Asante, Mungu akubariki baba fulani. Unataka kwanza kunywa kauji ama kachai ama kwenda kwa bafu? Anasema nitakunywa kauji alafu niende kwa bafu. Mzee wa kanisa ya roho hawezi pelekea maji kwa bafu. Mama, hapo ndipo mnaangukia kama mtihani. Mzee kama mimi ati nijipelekee maji kwa bafu. Namna gani? Ati na iko nje iko hapa. Na ile nyumba mnaishi kwa kona ile ya ploti. Mzee na katauro na ikianguka. Mama kazi yake ni kutii bibi. Ni kupenda bibi. Mzee ni kupenda bibi. Naye bibi atii mzee. Kwani kutii ni nini? Kutii ni kusema. Kuna wazee ambao wanachukuaga maji wanajipelekea kwa bafu. Hiyo sio kazi ya mzee, hiyo ni kazi ya mama. Na anafaa kuifanya bila kushurutishwa. Bwana asifiwe. Aliacha zote nyuma mlipo ulipoonekana. Let me tell you, hii kanisa ya roho ni funny. Si unaona Mungu anasema watu wavae vitambaa haraka haraka. Why? We, tena lipa we. Ndio ikusaidie. Ndio isaidie watu wa area hii. Ni lazima mambo mengi tuache nyuma. Haleluya. Ile mambo inaonekana kama inafaa. Mchungaji ni heido. He maundu mara moneka atari. Tau tukua tunasomea na huyu dada. Unajua masomo ya Bible College kama hujaitwa haiwezi kusaidia. Kama hujaitwa na Mungu haiwezi kusaidia. Atutumie tu Bible College uhubiri nayo, hautasaidika sababu kuna kwenye huaga inarebesa hizo mazuri, zinarebesa kwingine. Zinarebesa. Mtu ati anaweza kubaliwa kufanya dhambi venye anataka na bado ako chache na asifukuzwe aje. Ewe ikaraha gĩtĩ-inĩ no nĩwe ekũnyua. Niwe atanyonya. Kama nimesikia Mungu amefurahi na sifa yetu sisi zote, unadhani ukifanya ukahaba ndio Mungu atafurahia na hiyo kanisa? Na mchungaji ati akose kuuliza, lazima mengi tuache nyuma. Nasema hivyo unaweza kuwa wewe bibi na pengine kuna mashida iko kwako na maugumu sana umekuwa nao kutoka wakati wa corona, na ulifikiria kuchukua kabwana kamwenyewe mahali kakutumiage pesa ya chama ya Friday. Hiyo kabwana uachane nako kutoka le. Tero ya nipa elewa hivyo. Msalimie mwambie elewa hivyo. Kaa na bwana yako na bibi yako. Omba mambo ibadili. Ndio Mungu aonekane. Hizi sina unaoshindwa. Eni, huu ni mshuhuda na hata huyu amemuona mzee alikuja na wheelchair kwetu kanisani, wheelchair. Na aliishi nao kutoka 1986. Ameenda mpaka Mombasa Hoya kutafuta usaidizi wa wachungaji, akakosa. Tulipatana naye December last year, Thursday ya mwisho. Na nikamwombea mama. Sasa hivi tunaongea naye wheelchair aliondokea na ikaisha. Hoi alikuta kanisa iko na Jehova. Hata kama kanisa yao inaonekana iko na ugumu, iko na tumasaroti fulani wa fulani, sio sababu ya kupenda, ndio Mungu aoneka. Hata you need get that. Kuna mambo ilibidi aache ndio Mungu aoneka. Aonekane. Muzaha, kuchelewa kanisa. Kuchelewa, imagine. Unachelewa kanisa namna gani? Unajua ndio Mungu aniaminie hii ministry Emmanuel. Angalia mimi nimetoka mbali, nimetoka. Mimi nilipookoka, angalia mimi nimeenda safari. Imagine kutoka Githurai. Kutoka Githurai ukuje Engen upande gari ya Thika. Alafu gari ya Thika utapata ingine ya 150 sijui 100 kuelekea mahali nilienda mwaka mzima. Na unajua kutoka 29 sijaikosa church. Kutoka 29 sijaikosa church mpaka wa leo. Hata wakati sikuanga na fare, nilitoka tu na masuti yangu na Biblia yangu nikashika njia ya kuelekea huko. Yeni, angalau nikute wakitoka, kama nitaenda miguu nitakuta wakitoka. Yeni, better late than. Pengine hata hapa mtu akiwa hana sadaka unasikia kama mtu anasema sitaenda kanisa sababu sina sadaka. Nani alikwambia unaweza fukuzwa kanisa sababu ya kukosa sadaka? Mimi nimeikosa kama pastor na nikaenda.
Na ninachukua bahasha naweka kwa Biblia. Gaita kiri cheki atia. Utanipa nitare. Utanipea katikati mwa UK bring that money. Niĩ ndirĩ na ndũnareke ndĩhwo nĩ andũ a mawĩra. Nĩ ndakĩrĩ mawĩra-inĩ ma moko. Huku fanya nilipwe sina na sikopi. I don't have, nachukua naweka kwa bahasha. Na hakuna kitu baya kama mtu kukosa kuja kanisani. Sababu unakosa kuja Sunday, mnaanzana na Mungu kesho Monday. Lazima akuadhibu. Fungu la 10 unakuta katoto umekapea 200 kaenda duka kanapoteza. Unakagoka, angalia kanapoteza, unakashika unakagoka kichwa kama unataka kuua. Mtoto ukimharibu kichwa ni wa nani? Ni wako ama ni wa Mungu? Goga, hata shetani akwambia goga, goga kichwa. Hapa hapa ngoja naona. Hapa goga goga goga. Goga goga. Ua ua. Mtoto ni wako ama ni wa Mungu? Na ukiona mama unapoteza poteza pesa, sio kupoteza kunapoteza, unapotezaga ni pesa ya Mungu anakujia. Na kuna mama fulani aliniambiaga juzi ati lita zake mbili zimekunywa na tupuzi tuwili. Nikamwambia hiyo puzi hukuikuta ikikunywa ikianza kukunywa, umekuta ikimalizia. Nikamwambia sio majini, wacheni kuwekelea majini mambo. Ni fungu la 10 shida. Amerarua mifuko tayari. Hata kuna wengine wanasema ati tortoise inazuia kunyesha. Tortoise nani ndiciũĩ? Tortoise inaweza zuia kunyesha. Tortoise, an animal from God, nani aliumba tortoise? Tortoise haizuia kunyesha, dhambi za watu ndio shida. Wanaekelea kamunyama kadogo ati ile baba. Kamunyama kadogo ati wakaroroko karoka kurega. Na nilikuta kunguru imekaliwa na mtu akaniambia hii ngozi ya kunguru ni kama sturu. Ni ngumu sana. Mungu akaniambia ya kwamba ndio sababu Mungu amekava nguru. Sababu unaona leo iko na upole pole, iko na pole pole nyingi, lakini anakaniambia huu pole pole ndio sababu iko na kava. Hello neighbor, wacha kuharakisha Mungu duniani. Unakuja hii saa mbili, akali unakuja kwa pasta saa mbili, unaanza kumuuliza kwa nini utajiriki. Leo ule. Na unaanza kuhama church ati utajiriki. Niliambia watu wa Kristo juzi, fungu la 10 haiwezi fanya utajirike. Fungu la 10 haiwezi fanya utajiri. Hata wewe mwamini kuna namna gani? Fungu la 10 ni na mambo mawili, protection na kufungua milango kama hii na madirisha. Hapa kuna saigiria gari. Mamu nywe mwena ngari na mwanake. Hano ingirire. Nikigagirira hau, nti mahuru baro na tubaithikiri. Ukitaka kutajirika, enda level ingine ya the seed. Tafute mbegu equivalent na hiyo mambo unataka. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Aliacha mambo mengi nyuma. Kaambia kaeni nyinyi hapa niende mlimani nikafanyie Mungu wangu ibada. Pero ya neighbor, ukienda kanisani lazima ujihadhari. Ni be very careful. Kanisani mimi wakati nilikuwa naokoka kwetu hakukuwa na kitu. Kwetu ndio kuna jengo Karimenu damu, nyinyi mnasikia kare imetushika sisi Karimenu damu. Mimi nimetoka ile boma ambao ni maskini sana duniani ndugu. Boma kwetu nyumbani kwenye hata hatukusoma sababu ya umaskini. Baba yangu kwanza alirogwa mapema. Alirogwa tukiwa 4, 5 pale sisi wakubwa. Tukifika 8 ameumana. Basari na tulipita sana mtihani. Basari haikupatikana. Watu walitutusi kwa huyo mji wa kwetu. Walitutusi mababa wadogo pale na wengine. Waliongea mambo mengine yenye haifai. Na hawakufurahi. Na hakukufanya mambo mengine, nikakaa nikaenda kozi ya welding. Finally nikaokoka. Na kupitia kuokoka ndugu, kumpenda Bwana na kumwendea na kumtolea bila kusikia nini, bila kuona haya, Mungu amekuwa mwaminifu. Mimi nilienda nyumbani kwetu nikazuia kujenga. Na tafadhali nyinyi wazee mko hapa msijenge majumbani kwenu majumba makubwa. Unajenga ya nini? Uko Nairobi, uko huku Juja na bado unashughulika venye utajenga kwenu nyumbani upeleke bibi. Bibi usiende Gicagi. Airo siku ndukanathie. Musalimie mwambie usiende. Bibi aliona na majani chai kahawa ama wewe. Nakuta Nairobi wengine baba wao ni Wakisii ama Wajaruo. Anadanganywa Nairobi, bibi anadanganyiliwa aende Gicagi ati mzee atakuwa anakuja weekend. Mahali Kenya imefika. Na ukoteke. Eti maheni. Tare ya niba kana mtu wako kabisa.
Msalimie mwambie kaa na mtu wako kabisa. Na kama umeimupeleka gicagi umwende.
Amen.
Agĩrwo na rua mũrĩre gĩtheri gũkũ. Katika nyumba. Mimi nilienda kujenga nikiwa na half million in my heart. Half million. Yaani nikaambia my dad, my dad, si unipe mahali kwa kujenga. Nalikuwa na bibi yangu. Akanipeleka hapo chini ya nyumba yetu. Yake sasa. Akaniambia, Njoroge, ukitaka kujenga utajenga chini yangu. Lazima uchukue nyumba kulingana na ile venye hapo walikuwa wamejenga my brothers na wengine pamoja na my dad wakajaza kasehemu fulani. Sasa inabidi mimi niende chini. Akaniambia kulingana na Ukikuyu, huwezi jenga hapo hapa chini yangu. Unafaa uchukue nyumba yangu ulete hapa chini. Nikaangalia nyumba ya my dad ni ya mbao. Alafu kuita wanaume waichukue, nikaona hii kulingana na miaka yake hii nyumba haitafika vizuri. Nikanungunika kiasi. Nikiwa Jomoko pale Jomoko nikakutana na munabii wa Mungu hapo. Munabii wa Jehova kabisa akaniambia, Njoroge, nimekungojea hapa sana. Come here. Nini nakukasirisha? Ni Mungu alikutoa kwenu na amekuandalia mengi mbele. Na usirudi huko. Mimi nataka kutembea kwetu nyumbani. Kutembea, kutembea. Na unajua Mungu hakukaa sana, akaja na akanipea eka mbili saa saba. Mimi ile boma najenga yangu ya kuishi iko bypass. Saba nilinunua mamilioni ya pesa. Kwetu hakuna mtu nadhani amenunua shamba na mambo kama hayo. Kupitia kuokoka. Haleluya. Unajua kuna watu wao kusoma sana lakini wako na miaka 40 wao wote hutarudi shule, tii Mungu sasa. Tena yumba tii Mungu sasa. Hutarudi shule. Tii Jehova. Musikie venye nataka. Nilienda kwa mchungaji mmoja nilipotabiriwa nitapata hii shamba Nairobi hii plot. Akaniambia mchungaji. Nikaambiwa Mungu alinitabiria kati after 3 years atanipa shamba. Miaka 3 ikaisha sina. Sina. 5 ikaelekea kuisha, nikaenda kwa mchungaji mmoja nikamuuliza mchungaji, kwa nini Mungu aliniahidia plot na miaka 3 na hakunipea? Sasa inaelekea 5. Akaniambia Njoroge, uliahidiwa, huo ni unabii. Ndio utimie upadie. Kamuuliza unasema nini? Umeruhusa mahali saba iko hii ni bypass. Sasa ni pesa ngapi? Kaniambia bei. Nikigawa na 60 hiyo pesa sababu Mungu ana hesabu. Alisema aje? Atatulipa mara 30, mara 60, mara 100. It is biblical. Kaniambia wewe ni mchungaji, wakati huo sikuwa full time. Akaniambia hiyo pesa umeona ugae na 60. Niliona nafaa kutoa 38K kwa kanisa. Na nikatoa. After kutoa kwa ule mchungaji nilitoa, mchungaji huyo alikuja kutaka kuniua. Kristo nitoe ogereire. Ngoja nitajirike. Ngoja nitajirike. Nilipojua hiyo ndio njia nikatajirika, nikanunua shamba. Ikakuja nikanunua shamba. Mimi nafanya kazi ya road na nilikuwa naifanya although niliacha. Mungu alinibarikia hiyo kazi sana. Na una imagine kanisa ya Catholic. Mali ilikuwa na workshop ndio walikuwa na walijenga kanisa pale kwetu Kizito. Mungu after kutoa ile pesa hiyo kanisa nikaona mahali niko hapa tu karibu imeanza kuchimba mitaro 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 mitaro. Finally wakaniambia, jamani wa kanisa akaniambia, Njoroge ni wewe napea hii kazi. Kwa hivyo uombe sana. Na sababu nilikuwa nimeinua ibada, viti vilipelekwa kanisa hiyo za sample kwa hiyo kanisa ambao ni headquarter ya Catholic. Zilipelekwa sample nyingi sana. Nikapeleka yangu nikaenda church, wengine wakazidi hapo wamekalia viti vyao ndio padri akitoka azione. Alipotoka akakuta wote wamekalia watu kama ite, akauliza na ile ni ya nani peke yake? Ile ni ya pastor, hangeweza kuja. Aliuza wengine, mlienda church? Hapana. Chukueni vitu vyenu. Mwenye alienda church, proceed na the job. Hakuna jambo litakukuta hivi hivi, ni lazima ujiele. Na hapa ndipo nasikia watu wakienda kuomba mlimani, Jehova Mungu wa Ibrahimu nikumbuke, penye nikumbuka Ibrahimu ukamueneza. Hiyo ni theory. Enda uulize, hiyo ni theory. Enda kwa practical ya Jehova uone Ibrahimu ndio afanyike hivyo, alitoa nini? Haleluya. Akamutira nyenda. Ngai wewe uonagi watu waombaji miaka yote na bado ni maskini. Why? Ni Mungu hawezi bariki. Mungu ana nguvu ya kubariki. Ni sababu walipotelea kwa theory wakasahau na practical. Practical hata shule ndio mambo yote. Practical sio mchezo. Practical ni kusema uchukue kitu upeleke. Ibrahimu anaitizwa mtoto. Wewe ukiitizwa kitu kanisani inabidi ati utire. Unakosa kuja, unadhani ati kwamba kuna mahali utateza Mungu. Kanisa kuna harambee ukuji. Kuja bila pesa upige makofi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Hawa ni washuhuda hawa. Mungu alipoanza kumwagika saa hiyo, akanipa kazi za milango, za madirisha, nikajengea watu, nikajengea watu, nikajengea watu. Kuna wakati niliambia bibi yangu, I have everything now, we can go for the plot. Kauliza Mungu, eka mbili ya saba ndio nataka, sababu nilisema nisijenge kwetu nyumbani. Nitafanya hivyo tu niipate. Nikaenda nikauliza bei mahali shamba iko, nikaambiwa, nika divide by 60. Nikamaliza mwaka tena, ndio hiyo shamba iko pale. Hata gari sasa nataka gari kubwa. Na nisaipatia. Ana andũ maranjĩra mũhunjie he ngari kĩnjĩra, ndĩrakorwo ngĩrwo ũguo nĩ andũ. Kĩnjĩra. Nadhani kimebaki mataya na kitu kama breki. Haleluya! Tena nipa lazima tubadilishwe maisha na Jehova. Nauliza hiyo nipa kuna kitu unaelewa wewe? Yaani ndugu, mtu anaweza amini, Mungu anaweza amini ya mtu ali ya milioni 2 tu bure out of nowhere. Hata MP fulani mwenye alipewa gari na Uhuru Muigai Kenyatta, our former president, hakupewa kama kijana wa fulani na hapo. Alipewa sababu ameng'ang'ana akawa MP. Ametumia. Akafika kule akaambiwa hutaenda miguu tena. Lazima upande ndio uvune. Haleluya. Na hii kanisa uhitaji kuzile ukiambiwa ati upande, ni uangalie chenye hakuna unaleta. Only that. Chenye hakuna unaleta. Nilikuwa napeka story kamoja, nikakaruka kakwenda kanisa bila fare. Nikatokea na mabagi yangu siku moja naelekea Thika na sina hata coin, kiwallet tu. Kiwallet ilikuwa na makaratasi mingi. Unajua wallet za wazee usizitambue wakati mwingine. Inakuaga zimevura lakini inaweza kuwa ni makaratasi fulani. Ama nadanganya? Bwana asifiwe. Mimi nikaamua kuondoka. Nikiwa kwa duka fulani tu area hiyo. Duka iko kama hatua kama pale kwa choo. Mimi nikienda tu na hiyo njia, nikielekea tu miguu nifike kama nitafika Thika ama nikose kufika. Nikaenda nikakuta kitu imekuja kujwa hivi kwa njia. Kuangalia nikaona hizi hiyo hii sio karatasi ya sigara hii. Hii sio karatasi ya pesa. Kuchukua nikaona kona moja imeandikwa 5. Nikaona hii sio 50. Kwa hivyo ni nini kama sio 50? Nilipita njia, nilirudi nyuma tu mara moja. Nikashika njia iko hapo shule fulani. Nikaelekea nikafika church. Let me tell the truth, jioni kuna watu waliniona ile mbio niliendaga. Nilipoichukua kuna watu waliniona ile mbio nimetoroka. Kakutwa na watu jioni kwangu, Pastor, sababu wewe ni mtu wa Mungu. Na kuna kitu tulikuwa tunatafuta na tulikuona mahali fulani tuliona tumekimbia tukasema ni tuje kwa mtu wa Mungu tumuulize swali fulani. Kuna 500 tulipoteza pale. Uliona. Uwe haugiwa atia? Hayo. Wewe, mimi ni Mungu alinipea sio mtu. God is the one who gave me without a deni. Na nikaenda nikatumia nikamwambia nyinyi, nidi kwenda take uyoni yenyewe. Ndio watu wenyewe. Sasa kujiwekea mdeni kwa muujiza. Oh, na nikaenda church na nikaenda na nikasoma matoliko inatolewa nikatoa, finally nikarudi mpaka Nairobi pia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine pia nikatoka, kutoka tu kutoka nikasema nitaenda, I have no but I will go. Mama fulani rafiki yangu tu area hiyo. Imagine akakuja akagari kake kwa chaka junction fulani. Ananiambia Pastor Njoroge, Bwana asifiwe, unaelekea wapi na huko mnaenda? Tulipofika engine, sisi tunaenda na huku Thika, wewe unaelekea wapi Pastor Njoroge? Na ninaelekea na huko mnaenda. Twende tu. Na ukiwa kwa gari yenyewe mtu aongeangi sana. Ukiwa kwa gari ya wenyewe mshene wa wacha kabisa. Tiga na twende. Usipoulizwa swali unyamaze. Tukafika pande nyingine ya Thika. Akaniuliza tunaenda hivi.
Na wewe unaenda aje?
Nikamwambia twendeni tu kuna Jehova. Twendeni tu. Ai, kumbe wana mtu anataka kwenda, kuna mtu anaenda kuombewa hapa na wanampeleka kwa kanisa fulani nilikuwa naenda pande hizo nyakati hizo. Tukafika kwa ile kanisa. Kaniuliza tuingie, mchungaji sisi tunaingia huku. Wewe unaenda pande gani? Na wewe tuingie huku na kuna Mungu tuingie. Bwana asifiwe. Hizo kandio kanisa ambayo nilikuwa nasoma nyakati hizo. Although nilitoka Mungu akanipea hii ministry yangu.
Nataka nikuambie walikuta na sasa hiyo nilipokuwa na miezi nilipelekwa kwa viti vya mbele nikiwa na karibu mwezi haukuwa umeisha kutoka niokoke, mwezi haukuwa umeisha. Nilipelekwa viti vya mbele haraka sana. Although huyo mchungaji mane sana sababu alinipenda na upendo wenye finally aliniwait na kifo. Alikuwa ndio hii ministry ianzie ni kifo linikataa. Unajua kuna wachungaji wakijuko na nini ndani yako hawakuelekezi. Unajua mchungaji anafaa kuelekeza mtu. Kama huyu unasikia na mtuma hoya na mtuma kule Igania. Kuna mchungaji akuelekezi, anakubalia. Huyo mchungaji alinipangiaga kifo. Unajua alikuwa ameniordain mpaka niwe bishop. Bishop ya ujinga. Tena unipa kuna mambo mengine ya ujinga.
Kuna mambo ingine
Bishop kama hajafikisha kanisa 500 anaitwa bishop ya nini? 500 mani kanisa iko iwe Kenya, Afrika na dunia mzima. Aliniordain kama bishop na akaniroga na mafuta, nikaanza kugojeka with 3 months. Niligojeka baba. Niligojeka, nilipigwa picha kichwa. Arusazi nini? Na hakuja kuniangalia mwaka na nusu hakuja kuniangalia. Niligojeka gai. Hii. Bibi yangu akawa na mimba ya miezi 3 akaitoa. Kuna wachungaji wa mimi nawaambia hivi sababu hii milima mnasikia Mungu asipokuelekeza kwa mlima unaofaa. Mateso nime. Kuna wachungaji madevil worship tena wanipa elewa hivyo. Kuna wachungaji madevil worship wa China waganga wanakopa mtu pesa na warudishagi. Kopera ngirie. Mimi nilikopa kwa jameni. Na sababu niko chini yake kumbe ameninunulia ibada ni kutuma kutuma mpaka tunalala jana na bibi yangu. Bibi yangu nilipoanza kugojeka alikuwa na amebeba mimba ama baraka. Ilikuwa na miezi 3. Akaanza kuvuja damu, kuvuja damu. Mimi nagogwa. Yeye anagogwa, nani atasaidia mwingine? Mchana mmoja nikaona anazirai zirai, ni kama hana nguvu, ni kama hana nguvu. Nikaamua nimpeleke hapa Ruiru. Daktari wakamwangalia wakasema huyu alikuwa amebeba baraka ya mtoto lakini kama imetoka yote akaoshwa. Na Kizito watu wengine ni wabaya. Akaoshwa tukarudi naye akiwa sawa. Kurudi Kizito kusemekana Njoroge, mnajua sasa yeye ekelea watu mikono na kuombea, amesasaidia bibi yake kutoa mimba. Nikashindwa washirika wengine wangu wanasemaga Mungu anaongelesha. Kwa nini Mungu aongeleshi ukweli? Kuna watu unaelewa na shetani. By the way, usije ukakubali watu wale watu wanasemaga mama fulani, unajua kuna kitu Mungu ameniongelesha yako. Ukiambiwa na mtu ameongeleshwa na Jehova, muulize number 1 unasoma kanisa gani? Number 2 ni ibada gani umeinua ndio Mungu akuongeleshe? Oi! Mimi sababu Mungu akaninenea naambiaga watu Kizito kwa hata kuna juzi niliwaambia wale watu wanasemaga Mungu amesemaga Mungu anaongelesha, nikaambia wainue mikono juu. Unajua alikuja kugundua wengi wao ni pepo inaongeleshaga. Pepo baya. Mungu akuongelesha alafu shida ukicheka huku. Mungu mtu anaongelesha anashindaka akicheka, uitisho mwana wako alafu ucheka cheke huku. Baba wewe utware uriri handu uriri toga no agwitie nginya uriri ukomete. No agwitie uriri ukomagĩrwo gũkũ mũkĩhoya. Suleimani ndio anenewe na Mungu, alipeleka ng'ombe 700 mlimani. Hey! Unakutaka mtu kengine nako na huko barabara ati Mungu amteme munene. Sikatai Mungu anenaga, but out of what? Tutu tungine hata sio connected. Sio connected na wengine ambao wananena na shetani. Akikwambia Mungu amenena kwa anakuambiaga tu kwako anaona kifo. Ukisikia mnabii anaona kifo kwako, kufutwa kazi kwa mzee, nyumba itajomeka, nini mambo matano mabaya, muite shindwe na utoroke. Shindwe na utoroke. Kunenewa na Mungu is not a joke. Mungu sio nani. It's not a joke. Nataka kusema namna gani? Huyo mchungaji na ni bishop mzima alipanga kuniua, ni kama alikuwa karibu sana kufaulu. Alikuwa karibu sana kufaulu. Hiyo mimba ikaondoka na tena akafuka nisipate mtoto mwingine. Kupata mtoto watatu kulikuwa ni kupigana. Guy, unajaribu kutafuta mtoto hapatikani. Hapatikani. Na mwisho nikaona naye bibi yangu amerushiwa kiroho cha kukohoa vibaya usiku. Anakohoa kitanda inatingizika hivi. Angalia. Kitanda. Na wadanganya. Kanisani amekaa pale ni ko. Najaribu kufanya nini? Nena, ambia ni jihadhari wachungaji, mwambie ni jihadhari wachungaji. Na azwa mchungaji ukisikia ako na bibi wawili, toroka mapema. Ukisikia mchungaji wenu Ako na bibi lakini anashukiwa ako na mwingine plot, na uhakikishe ni ukweli. Guy. Ati anakunywa pombe. Ati anakunywa sigara. Unajua kuna mabibi ambao wanakosa kutunza bibi vizuri, wanatoroka kanaoa mwingine. We! Tena wanaiba we! Atakusabasia ukahaba usakae. Mimi naambianga je niko nao wazee. Ha? Si ulioa? Ulioa na ulioa. Tunza hela musigire kabisa. Akitoroka akuqualify kutoroka, muachane, stay and married again. Don't try to marry, utasambaza ukahaba, utafanya ukahaba, hutaona. Kuna wachungaji wengi sana watafungiliwa kule. Watafungiliwa. Ati tumekosana. Na kuna wachungaji wanajoin harusi kama hizo. Wanakuja na join harusi kama hiyo. Na hata yana support ukahaba kabisa. Mashindwe.
Katika jina la Yesu.
Tulia na bwana yako na bibi yako kabisa. Ndaheneria ndugu. Ugituika ona sikati ukamienda. Kiona mzee ati ako na katubutu kajini unampenda unaanza kushinda ukihugura hivi. Hapana. Nakwambia kazi yangu ya mikono ya welding, nilikuwa na kazi ya welding iko na stock ya almost 600,000 ilimalizika. Welding ilimalizika. Maisha ikawa mabaya. Na ongea hivyo sababu ya nini? Lazima tujichunge milima. Haleluya. Alipojua niko na ministry hakuniachilia na mkono wa baraka. Nilimtafuta anibariki kama miezi 3, 4 hivi. Alikataa kabisa. Baraka ilikuja kutoka pande zingine. Mungu akanionekania. Ministry ikaanzia na ikasimama mpaka wale. Uliza your.